Ni kilele cha habari za wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Nam ni saa 1 jioni majira ya Afrika Mashariki. Hiki ni kilele cha habari za wito, na miongoni mwa taarifa tulizokuandalia jioni ya leo ni kwamba serikali yawatelekeza wachimba migodi Siaya, huku mmoja akisalia kukwama katika mgodi wa Abimbo kwa siku 12. Wakenya wasubiria kufaidi kwa gharama ya chini ya umeme kufuatia ahadi ya Rais Kenyatta hiyo jana. Vilevile tunazo taarifa za michezo. Karibu, jina langu ni Queen Esther. Matumaini ya familia ya mtu mmoja aliyekwama katika mgodi wa eneo la Abimbo, Siaya, ya kumpata akiwa katika hali nzuri ya afya ama kumpata akiwa hai yaendelea kudidimia baada ya juhudi zao za siku 12 kukosa kuzaa matunda na mawasiliano yaliyokuwepo kukatika. Mwanahabari wetu Eda Situma amekita kambi maeneo hayo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Serikali ipo kwenye mizani kutokana na mkasa uliotokea kwenye mgodi wa dhahabu katika eneo la Abimbo, kaunti ya Siaya. Ni siku 12 baada ya mkasa huo, ila mwathiriwa mmoja kwa jina Tom Okwach bado hajaokolewa licha ya kuwa angali hai. Familia ya mwathiriwa huyo imesongwa na mawazo na maswali chungu nzima licha ya kuwa wengine washaokolewa. Familia hiyo imeelekeza macho kwa serikali kuona ni vipi itakavyowasaidia kuokoa mpendwa wao. Swali ni je, serikali i wapi kusaidia kumwokoa Mkenya huyu? Familia ya mwathiriwa na wakazi wa eneo hilo wanazidi kuvunjwa moyo huku shughuli ya kumwokoa Tom ikikwama. Waliokuwa wakiendeleza shughuli ya kumwokoa Tom wakianza kuhofia maisha yao na kujitoa kwenye shughuli hiyo. Swali ni je, serikali i wapi? Wapi uongozi uliopewa jukumu la kulinda maisha ya Wakenya kama ilivyoandikwa kwenye katiba? Serikali haijaelekeza juhudi zake zote kuhakikisha kuwa mwathiriwa huyu ameokolewa licha ya kuwa angali hai. Viongozi wa eneo hilo hawajaonekana kufuatilia hali ya mwathiriwa Tom Okwach licha ya kuwa walionekana hapa siku ya kwanza na kurejelea shughuli zao za kawaida. Swali ni je, Mkenya huyu mmoja hana umuhimu wowote kwa serikali licha ya kuwa angali hai? Nikiripotia Kilele cha Wito nikiwa katika eneo la Abimbo, kaunti ya Siaya, jina langu ni Eda Situma.
Kwingineko, kinyang'anyiro cha kuwania urais mwaka ujao kinazidi kushika kasi hasa baada ya Rais Kenyatta kutumia maadhimisho ya siku ya Jamhuri hapo jana kuashiria wazi tu kwamba anampendelea kiongozi wa ODM Raila Odinga. Rais alikiuka itifaki kwa mara nyingine tena kwa kumwalika Odinga kuhutubu baada ya kukamilisha hotuba yake na kutumia nafasi hiyo pia kusifu ushirikiano wao.
Nimefanya makosa kama singemshukuru mmoja kati yetu hapa, Mheshimiwa Raila Odinga. Nasema asante sana kwa yale ambayo imetusaidia kutenda. Naonekana hawa wazee wanataka uwaongeleshe, kuja uwasalimie jameni.
Harambee! Harambee! Therefore, Your Excellency, I want to congratulate you in front of fellow Kenyans here for the work that you've done that will only be recognized many years after you've left office.
Hayo yakijiri, Wakenya wanasubiria kwa hamu ili kunufaika na gharama ya chini ya umeme kufuatia ahadi ya Rais Kenyatta hiyo jana. Ayub Odhiambo anatuarifu zaidi.
Tangazo la Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta linawapa wananchi tabasamu baada ya kuzindua mradi wa kupunguza gharama ya bei ya stima. Kwenye maadhimisho ya Jamhuri, Bustani ya Uhuru, Rais alieleza kwamba gharama ya bei ya stima itapunguzwa kwa asilimia 30. Hii ni baada ya malalamishi ya wananchi kutokana na gharama ya juu ya nguvu za umeme. Tangazo hili litawapa wananchi mwelekeo mpya, kwani wengi wamezama kwenye ufukara wa hali ya juu. Huku Wakenya wakiwa kwenye shamra shamra ya Krismasi, ni wazi kwamba matayarisho ya mwaka wa 2022 yatakuwa ya kufana. Rais alieleza kuwa asilimia 15 itapunguzwa mwezi huu wa Disemba na 15 iliyosalia ipunguzwe mwaka ujao. Odhiambo Ayub, Kilele cha Wito, Nairobi.
Tukiachana na hayo, shirika la COVID-19 Trackers limeripoti ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona kila uchao, huku viongozi wa dini wakishirikiana na serikali kuhimiza wananchi kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona. Mwanahabari wetu Agustin Neto na taarifa hizo.
Maambukizi ya Uviko 19 yanaongezeka kwa maambukizi 103 mapya kila uchao. Hii ni kulingana na taarifa za COVID-19 Trackers. Ongezeko la asilimia 9 kwenye kilele cha maambukizi yaliripotiwa mnamo Machi tarehe 30 mwaka huu. Kumekuwa na maambukizi 256,335 na vifo 5,348 tangia maambukizi haya kuripotiwa humu nchini. Kenya imeweza kuwapa chanjo watu zaidi ya milioni 8.1, kila mmoja akiweza kupata dozi mbili. Hii inatoshelea asilimia 7.7 ya idadi ya wanaoishi humu nchini. Ugonjwa wa Uviko 19 ulisababisha kufungwa kwa maeneo kadhaa ikiwemo vyuo, viwanda na mipaka ya nchi nyingi ulimwenguni. Kenya imeripoti kupeana takriban dozi 87,679 kila siku. Wizara ya Afya ingependelea kuchanja asilimia 10 zaidi ya Wakenya kwa siku 120 zijazo. Viongozi wa dini washirikiana na serikali kuhimiza Wakenya kupata dozi hizo za Uviko 19. Wenyewe kwa wenyewe waliamua kuwajuza Wakenya kuhusiana na chanjo hizo kwa miezi mitatu mfululizo. Hii ni kutokana na idadi ndogo ya waliojitolea kupata chanjo hizo kwa hofu ya propaganda zinazotolewa na wanaokataa dozi hizo. Kenya imeipa dozi ya AstraZeneca kipaumbele, dozi zinazofaa kupeanwa kwa muda wa wiki 6 mfululizo. Serikali ya Kenya imeeleza kwamba ina dozi zinazotoshelea idadi ya wanaoishi humu nchini. Tayari imeweza kupeana dozi milioni 6.4 kwa dozi zote milioni 10.7 ambazo zimepokelewa. Katika hotuba yake, Waziri wa Afya Bwana Mutahi Kagwe alieleza kuwa Kenya imeripoti kupungua kwa idadi ya maambukizi kwa miezi miwili iliyopita. Nikiripotia kilele cha habari za wito kutoka makao makuu ya afya mjini Nairobi, mimi ni Agustin Neto.
Michezoni nampisha mwenzangu na taarifa zaidi za michezo.
Natumai wikendi yako ilikuendea sambamba. Hujambo na karibu kwenye habari za spoti. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda J Mwana Spoti. Tukianza humu nchini ni kwamba timu ya Gor Mahia imesalia kileleni baada ya kuandikisha sare tasa dhidi ya Bandari kwenye wikendi. Kenya Premier League inazidi kushika moto baada ya timu kadha kujituma kuwania taji. Kwenye ligi kuu Uingereza ni kwamba chuma cha zidi moto huku timu zikikang'ania nne bora. Kwenye wikendi, Mwana United alishinda kwa bao 1-0 dhidi ya Norwich. Chelsea alimtema mwana Leeds United magoli 3-2, huku mwana Manchester City akimpiga mwana Wolves bao 1 mtungi baada ya mchezaji wa Wolves R Jimenez kupata kadi nyekundu dakika 47. Arsenal alimchapa kichapo cha mbwa mwana Everton kwa mabao 2-1. Mwana Liverpool aliutoa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Aston Villa. Siku ya Alhamisi tutajua nani ni nani wakati ambapo Leicester City atakabana na Tottenham Hotspur. Kwa sasa Manchester City, Liverpool, Chelsea, West Ham United na Man United ameweza kuchukua tano bora kwenye jedwali ya ligi kuu Uingereza. Tukiachana na hayo ya ligi kuu ya Uingereza, hatari ya tangazo kwenye ligi kuu ya mabingwa Ulaya baada ya matokeo ya timu zitakazoshiriki kwenye hatua ya 16 kutolewa rasmi. Nani ni nani kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, huku mwana Manchester United akikabana na mwana Paris Saint-Germain almaarufu PSG. Mwana Chelsea atakabana na mwana Lille, Juventus akikwaruzana na Sporting Lisbon, Inter Milan dhidi ya Ajax, Liverpool akiminyana na Salzburg, Atletico na mwana Bayern Munchen, Man City akikabana kona Villarreal na baadaye Benfica ya Ureno dhidi ya Real Madrid. Wazi ni kwamba timu nne bora za ligi kuu Uingereza zimeweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha raundi ya 16. Kila laheri. Kwa hayo natia kitone kwenye habari za spoti. Jina langu ni Jacob Mwando, ukipenda J Mwana Spoti.
Na Na huu ndio mwisho wa kilele cha habari za Wito jioni ya leo, taarifa ambazo unaweza kuzipokea kwenye wavuti www.witofm.co.ke na vilevile kwenye mtandao wa YouTube at Wito Media Group. Nimekuwa wako Queen Esther, tukutane kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu kwa taarifa zaidi. Alamsiki.